Naamini kwamba haya makofi yote mtakuwa mmeshayaona kule New Baby Supu TV episode ya 42. Kama hujaitazama bado, basi ingia kwenye channel ya New Baby Supu TV utaiona episode nzima na haya makofi yote utayaona. Sasa leo tunakuja kuichambua baada ya kuenjoy kule New Baby Supu TV. Nafikiri sasa ni wakati ambao itakuwa ni vema kama tukijadili kupitia comment, tutaambiana kuhusiana na kile kilichoweza kutokea kule New Baby Supu TV. Sasa tuanze uchambuzi wetu kama ifuatavyo. Ni kwamba tumeshuhudia jinsi ambavyo Happy episode nzima alipitia mateso makubwa sana kutokana na makofi aliyokuwa akipigwa na watu humu ndani. Yes, nafikiri kwamba Happy atakwenda kuchanganyikiwa kama hatokuwa makini, kwa sababu ameshaanza kuwa chizi pale tu alipokutana na Mr. Sebiga na kumpiga makofi bila ya kuwa na sababu yoyote ile. Wote tunafahamu kinachomchanganya ni nini. Kinachomchanganya ni huku nyumbani kwake, mateso anayopitia kwa dada Kindege, lakini nafikiri kwamba yote yanayotokea yeye mwenyewe ndo mkosaji, kwa sababu ana nafasi ya kumwambia Mr. Benny kwamba anapitia mateso, dada Kindege anamtesa, anampiga makofi sana bila sababu, lakini anashindwa kumwambia. Basi itakuwa ni vema kama akimshirikisha hata Baby Supu. Baby Supu maybe anaweza akafanya jambo. Sasa amekuwa ni msiri sana, kitu ambacho nafikiri kwamba kitakuja kumletea matatizo pale baadaye tu ambapo atakutana na mtu mwingine tofauti na yule aliyekutana mwanzo, I mean Sebiga akamgonga kidogo tu, mwisho wa siku akampiga kofi. Sasa kama angekuwa sio Sebiga, naamini kama wewe ungekuwa ni Sebiga lazima ungemtwanga makofi na ungempa kipigo kikali kabisa Happy kutokana na dharau alizokuonesha. Lakini pia tuzungumzie kuhusiana na kile alichokisema Mr. Sebiga ya kwamba akikupiga kofi la kushoto basi mgeuzie na la kulia ili aweze kukutwanga. E bwana, kama ukuitazama hii sini wakati ambao Sebiga alikuwa akitembea zake, ghafla akagongana na nani? Akagongana na Happy, basi mayai yakapasuka. Nafikiri kwamba utakuwa ulienjoy sana kule New Baby Supu TV. Kama ukuiangalia hii scene aisee, nikwambie tu kwamba nenda New Baby Supu TV kule utakutana na hii episode ukaiangalia hii scene, ilikuwa ni ya kuchekesha sana, kwa sababu mwamba Mr. Sebiga alitaka kumwambia binti kwamba ampige kofi tena kwenye shavu la kulia kwa sababu amempa shavu la kushoto amempiga, so ampige pia shavu la kulia. Hii ilikuwa ni sini ambayo kwangu ilikuwa ni best na ilikuwa ni bora kuliko zote kwa sababu niliweza kucheka. Sasa hakikisha una like, una comment, una share video hii, lakini pia una subscribe na una turn on notification bell. Sasa pia nafikiri kwamba utakuwa ulishuhudia kwa umakini namna ambavyo Mr. Kanoni aliweza kupigwa kofi ambalo nafikiri kwamba kama ungekuwa ni wewe umepigwa hilo kofi tena na mwanamke wako, sidhani kama ungevumilia. Lazima ungefanya kitu ambacho ni cha kipumbafu, maybe kumpiga kabisa ama kumpa talaka mke wako. Sasa wote tulishuhudia hilo kofi. Kama hukulishuhudia basi rudi kule New Baby Supu TV ukaiangalia vizuri ile episode, utapata kuenjoy zaidi kuhusiana na hiyo scene ambayo nitakuja kukuonesha clip ambayo ilionyesha Farida akimpiga kofi Mr. Kanoni, kofi ambalo lilimfanya hadi masikio yashindwe kusikia kabisa. Sasa tuanze kuchambua hii scene. Bwana, wote tunafahamu kabisa ni kwamba Mr. Kanoni ameshikiliwa kichwa na mke wake mpya Tami. Yaani Tami ndiye anayempoteza maboya Mr. Kanoni, na ndio maana alipigwa hili kofi, na hili kofi lilitokana na maneno aliyoyaongea Tami ya kwamba yani unajibizana na mwanamke, yani mke wako Farida anakujibu hivi, hebu mpige mme wangu, hebu mpige mme wangu. Mwisho wa siku akaja kumchonja Mr. Kanoni, akapigwa kibao mpaka akachanganyikiwa. So siku zote tunatakiwa tuishi na wanawake kwa akili, yani tujaribu kutafuta wanawake ambao wanatushauri vitu vizuri, sio kuona mwanamke kama Tami ambaye anakupeleka motoni na huku unajiona. Sasa unaweza ukasema kwamba Mr. Kanoni anaweza akawa ni mwanaume lakini kuna vitu amepungukiwa sana, yani kitu kinachoitwa kufanya maamuzi kutokana na namna ambavyo ubongo wake umemwagiza afanye hana kabisa, yani anafanya vitu kutokana na nani anasema kipi. Sasa kama nilivyoweza kukuambia kwamba mimi mwenyewe ni moja kati ya shabiki wa tamthilia ya Mtoto wa Ajabu na enjoy sana kuitazama kule New Baby Supu TV, na wote tumeitazama episode hii kwa umakini na tumeielewa. Sasa nafikiri kwamba itakuwa ni wakati ambao tunaweza tukasema kwamba ni kipi ambacho unafikiri kwamba Mr. Kanoni anafeli, ama ni kipi ambacho unamshauri Mr. Kanoni akifanye ili aweze kuepukana na haya mateso anayopitia bila ya yeye mwenyewe kuweza kugundua kwamba anateseka kwenye ndoa yake kwa sababu anaongozwa na mwanamke wake, I mean Tami. Sasa take a break, lakini wakati huo ukilike, Comment na kushare video hii bila kusahau kusubscribe na anyway, na kukumbusha tu kama bado hujatazama sini hii hapa, nenda New Baby Supu TV utaishuhudia kuhusiana na jinsi ambavyo Mr. Kanoni aliamua kufanya maamuzi ya kiume na kumfuata Leticia ili amweleze mama yake yuko wapi, ili aweze kumwambia ukweli mama yake, kwa sababu mama yake hajui kwamba nyumbani yeye pamoja na mke wake ama mtoto wao Farida hawana mawasiliano mazuri. Haya ni maamuzi mazuri, lakini ni kwamba Leticia anadai kwamba mama yake ni mgonjwa, hatakiwi kuzipata hizo taarifa. Ni kitu kizuri, yes, I enjoyed it na nilifurahia kwa sababu Mr. Kanoni anatakiwa kujua kwamba mama anatakiwa apate taarifa za kwamba mtoto wako Farida anakwenda kujifungua, na sio kupata taarifa ya kwamba mtoto wako Farida amenichiti mimi. Hapana, sio vizuri, kwa sababu mama ni mgonjwa, anaweza akafa kutokana na hizi taarifa. Hiki ni kitu ambacho nilikienjoy sana kupitia hii scene, lakini kikubwa ni kwamba Mr. Kanoni anafeli wapi? Mbona ni kitu cha kawaida tu. Kama anataka kumwacha mke wake aende kwenye mikono ya sheria, aingie serikali za mitaa akawasilishe hili jambo lake, wanaweza wakamsaidia. Sasa ameshikilia maamuzi ya mke wake, alimwambia kwamba huko wanaweza wakapigwa hela, yani hiyo talaka inaweza ikaambatana na kugawana mali, kwa sababu mwanamke huwa anasikilizwa sana kwenye mikono ya sheria. Sasa yeye anataka suluhisho gani? Kwa sababu mimi naona kabisa suluhisho la pekee ni kwenda kwenye mikono ya sheria kwa ajili ya kupeleka malalamiko ya kwamba mimi nataka niachane na mke wangu, lakini mke wangu na yeye anataka kuachana na mimi, lakini bado hataki kusaini talaka. Sasa unashindwa kumuelewa. Nafikiri kwamba kama Mr. Kanoni angeenda huko ingekuwa ni rahisi sana kuweza kuivunja hii ndoa kati yake yeye pamoja na binti ambaye tunamuita Farida, na sio kuja kuhangaika huku nyumbani kwa kina Farida. Sasa mama atamsaidia nini? Anyway, like, comment, share video hii, usisahau kusubscribe. Nao nisikilize kwa umakini. Hii ilikuwa ni moja kati ya sini kubwa kwa sababu ilichukua muda mrefu. Nafikiri kwamba utakuwa uliishuhudia kule New Baby Supu TV wakati unaiangalia episode kamili. Kama hujaiangalia basi nikwambie tunaenda kule kule New Baby Supu TV uiangalie vizuri, ukiielewa njoo tuijadili kwa wakati huu. Sasa nafikiri kwamba Leticia yeye ni dada kweli kwa Farida, lakini hana ile nguvu ya kumjaji ama kumhukumu dada yake Farida kwa maamuzi yake, lakini ni sawa, anayo haki kwa sababu yeye ni dada yake mkubwa. Yes, hapo alikuwa sahihi, lakini alichokosea ni kumlazimisha Farida aweze kurudi nyumbani kwake wakati yeye ni mtu mzima, ana miaka 18, ana maamuzi yake, lakini pia hapo alikosea. Sasa kitu ambacho nafikiri kwamba hata Farida mwenyewe amekosea ni kwamba Farida anadharau sana. Hebu jaribu kuangalia majibu aliyokuwa akiyatoa wakati akipewa ushauri na dada yake Leticia pamoja na Janet. Yani alikuwa amekaa mkao fulani hivi wa kuwacheki, anasema hivi vitu sijui vinaongea nini, unaona? Sasa hizi dharau zitakuja kumponza siku moja dada yetu Farida, kwa sababu dharau siku zote huwa hazileti matokeo mazuri. Sasa ameshauriwa vizuri kabisa kwamba wewe bwana, umeshaona kabisa kwamba mme wako Kanoni anakuchukia kwa kiasi gani, anataka uweze kusaini talaka. Sasa ni kipi ambacho unang'ang'ania kule? Sasa like video hii, comment, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kabisa. Hii ni Anova Films. Sasa twende tuongelee pia kuhusiana na hicho nilichokuwa nikikwambia kwamba Farida anatakiwa kujua kwamba dada yake alichokiongea ni cha kweli, anatakiwa akaombe talaka ama akasaini talaka waweze kuachana vizuri na mme wake Mr. Kanoni, kwa sababu anaweza akapoteza vingi zaidi ya wale watoto aliowapoteza. Sasa now let's talk about kile kilichokuwa kikiendelea kwenye sini pendwa kabisa. Yani naamini kabisa kwamba wengi mkiingia New Baby Supu TV wakati mnaitazama Mtoto wa Ajabu, huwa mnapenda sana kumuona Kindege kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ni mkorofi, mtu ambaye anaonesha tabia za kuwa na kisirani, lakini kisirani chake mara nyingi huwa kinawafurahisha wengi. Sasa nafikiri kwamba twende moja kwa moja tuzungumzie kuhusiana na kile alichokuwa akimwambia Mr. Benny kwamba Kahepi kamepata mwanaume huko nje, lakini hakuwa na ushahidi, na ndio maana Mr. Benny akamwambia naomba ushahidi. Akamuuliza ulishawahi kumshuhudia akiwa nao wanaume, akakosa majibu. Sasa pia nafikiri kwamba hiki kitu kinaweza kikasaidia hapo baadaye. Nafikiri kwamba Happy anaweza akaanza kutengeneza mahusiano na Mr. Sebiga. Nafikiri kwamba huu ni utabiri wangu tu, sina imani kwamba hicho kitu kinaweza ikatokea, lakini naweza nikaona jinsi ambavyo Happy atakwenda kuchukua maamuzi ya kumtafuta zaidi Mr. Sebiga kwa sababu ya haya maneno.
Aliyoambiwa na Kindege kwamba amemvunjia mayai yake kwa sababu alikuwa na mwanaume wake huko. Sasa nafikiri kwamba tayari atakuwa na hasira, so atakachokifanya episodi zinazofuata 43 au 44 anaweza akamfuata Mr.